Dunia hii tupo kwenye mapambano makubwa na makali sana dhidi ya ugonjwa unaitwa Uviko. Uviko ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona, kwa kifupi tunaita Uviko. Tatizo hili bado lipo duniani, tatizo hili bado liko Afrika, tatizo hili bado liko East Africa, tatizo hili liko Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo kwenye kundi la magonjwa yanayoambukiza. Sasa virusi hivi vinamwambukiza mtu mmoja kupitia hivi ninavyoongea mimi, nikiongea ukitakiwa jirani, ni nafasi kubwa sana ya kuweza kukuambukiza kama nitakuwa na hivyo virusi. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza ambayo tunawaomba sana wananchi wetu, tunapokuwa kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima, wahakikishe wanavaa barakoa. Jambo la pili, tujiepushe na misongamano isiyo ya lazima. Maana yake vikao visivyo vya lazima. Kwa tujiepushe na misongamano, na ikitokea ukakaa kwenye hiyo misongamano, basi tutumie hizi barakoa. Jambo la tatu, inavyowezekana tujaribu kutumia vipukusa mikono, right, sanitizer. Jambo la nne ambalo ndio ambayo kwa kweli tungewashauri sana wananchi wetu watumie, tunawe mikono kwa kutumia maji yanayotiririka, kwa kutumia sabuni. Naamini kila Mtanzania ana sabuni. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo ni muhimu sana, ninaomba sana tuendelee kuwashauri wananchi wafanye mazoezi. Magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza, kwa tafiti kabisa zimeonyesha kwamba watu wanaofanya mazoezi hawapati haya magonjwa. Mazoezi, faida yake kubwa ya mazoezi, moja, mazoezi yana stimulate, yanaamsha kinga za mwili. Hata zile kinga ambazo zilikuwa zinataka za kulegalega, ukifanya mazoezi yanaamsha zile kinga za mwili. Kwa kufanya hivyo, ukiwa na kinga bora, ni kwamba utakuwa katika nafasi nzuri ya kujizuia kuweza kupata magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Lakini faida nyingine ya mazoezi, yapo magonjwa kama mlivyofahamu kwamba uviko unaambatana sana na magonjwa ambayo mtu anayo. Kwa mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya asthma, pressure na kadhalika na kadhalika, visukari. Sasa magonjwa yote hayo ukiwa unafanya mazoezi unakuwa una nafasi nzuri sana ya kutopata haya magonjwa.